Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Jifunze Ujue. Leo ndugu zangu nimewaletea mkasa, mada iliyokuwa hapo juu, Jini Zubeda. Kabla sijaendelea, naomba subscribe kwa yule ambaye alikuwa haja subscribe ili kuweza kupata video zetu kila tunapoileta hapo katika mtandao wa YouTube. Tafadhali subscribe, share na kulike pia. Kuna familia mmoja kwa Shehe bin Ali alikuwa na watoto wake wawili, mmoja akiitwa Mustafa, mmoja akiitwa Fatma, na mkewe alikuwa akiitwa Bizadia. Story inamhusu Mustafa ambaye ni mtoto wa bin Ali. Bin Ali, mzee huyu alikuwa mzee mashuhuri, ni mzee kasoma dini, alikuwa ni shehe mwenye kuswalisha msikitini. Kazi yake kubwa ni kusomesha wanafunzi wa chuoni, alikuwa na madrasa ya kusomesha wanafunzi wake. Vile vile alikuwa akimiliki duka la spare mbalimbali zinazotokana na spare za motokari ambayo ni Vespa pamoja na bodaboda. Naam, siku moja katika masiku Mustafa alichukua pikipiki yake, alikwenda maeneo ya Forodhani. Baada ya kufika pale eneo lile la Forodhani, alifika pale saa 9:30, akacheki pale, akaketi huku akitoa simu yake na kuingia katika mitandao ya kijamii Facebook na kuchati na watu tofauti tofauti. Katika kuchati kwake akakutana na mwanamke mmoja ambaye akiitwa Zubeda. Katika mtandao wa kijamii kuna mwanamke mmoja alijitambulisha anaitwa Zubeda, akawa anachati naye kwenye mtandao wa kijamii. Mwanzo wa kujuana ilikuwa ni kama hivi, akaanza kutuma message, "Hi," kamjibu, "Hi friend, rafiki, jina langu naitwa Mustafa, na wewe nani mwenzangu?" Akatulia na kuweza kujibiwa, akaambiwa na mimi jina langu naitwa Zubeda. Baada ya muda mfupi akaambia, nashukuru kwa kufahamiana, ambaye ni Mustafa. Je, naweza kuwa rafiki yangu wewe? Zubeda akatuma message na kusema kwamba kwani usiweze kuwa rafiki yangu? Si rafiki tu, na tunaweza kuwa pamoja kuwa marafiki. Basi wakachati kwa muda mfupi, wakaweza kuagana. Basi haya, asante, ila naomba ningependelea unipe namba yako ya WhatsApp niweze kukutafuta tukawa tunachati kwenye WhatsApp. Zubeda akaruka akasema, sasa ni muda mfupi tu tumeweza kukutana na Facebook, usiwe na haraka, tutaweza kutafutana tena kwenye Facebook, then nitakupa namba yangu ya WhatsApp, tutakuwa tunaweza kuchati na kuwasiliana pia. Mustafa baada ya kuagana ndani ya simu, yes, sasa nimepata bonge la mchumba. Hey, hali ya kuwa alipata shauku baada ya kuongea na mwanamke huyo kupitia kwenye Facebook, kujuana naye na kuunga urafiki. Basi yeye bwana Mustafa akili yake na mawazo yake yote amemjaa kama kwamba wakutane sasa, au kama kwamba awe naye kwa muda mrefu na mwanamke huyo. Hakujua kama yule mtu si wa kawaida. Basi bwana Mustafa yule aliendelea kukaa mazingira yale ya Forodhani, njaa imemshika, akaenda kutafuta chakula angalau atabaruku, maana njaa ilikuwa imempiga sana. Kama unavyojua Forodhani kuna vyakula vya aina tofauti, kuna pweza, kuna pizza, kuna ngisi, kuna urojo, kuna machipsi, soda na vitu vingine. Basi alikwenda kutafuta pizza, akatafuta na juisi ya moa, akaketi sehemu, akawa anatabaruku, yani anakula chakula kile cha jioni. Bwana Mustafa alikaa pale mpaka mazingira ya saa 12 jioni, akaamua sasa kwa muda huu nirejee nyumbani. Kumbuka Mustafa anapoishi yeye wanaishi Fuoni Kitongani, yeye na baba yake na mama yake na dada yake wa kike. Fuoni Kitongani. Vile vile kumbuka kwamba baba yake anajishughulisha na kusomesha wanafunzi chuoni, kwamba ni mwalimu wa chuoni.
Vile vile ana maduka ambayo mawili ya spare, ambavyo spare vya Vespa, vifaa vya Vespa pamoja na bodaboda. Na maduka haya kamkabidhi mwanawe ambaye huyo ni Mustafa, ndio mwenye kuyasimamia maduka hayo. Japokuwa katika maduka hayo kuna wafanyakazi wengi, lakini Mustafa ndio msimamizi wa maduka hayo. Naam. Baada ya hapo Mustafa, baada ya kuona muda umekwenda, akaona arejee nyumbani kwao ambapo ni Fuoni Kitongani. Naam. Hii ni sehemu ya kwanza inayozungumzia Jini Zubeda. Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yetu hii, Jifunze Ujue, hii ni sehemu ya kwanza. Usiache kusubscribe na kushare pia. Tutaendelea na mwendelezo sehemu ya pili. Naomba usikose, kwani story hii ni tamu na utajifunza mengi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuwa makini, kuwa bikea. Ahsantum, tuonane tena kwenye video yetu ya pili, mwendelezo Jini Zubeda.